Ndege ya kivita aina ya F-16 ilianguka wakati wa mazoezi ya maonyesho ya ndege mjini Radom katikati mwa Poland jana Alhamisi tarehe 28 Agosti mwaka 2025. Ajali hiyo ilisababisha kifo cha rubani ambaye alikuwa anafanya mazoezi kwa ajili ya maonyesho ya ndege yanatarajiwa kuvutia umati mkubwa wa watu. Hayo yameelezwa na msemaji wa serikali ya Poland katika taarifa rasmi iliyotolewa baada ya tukio hilo kushtua jamii na wapenzi wa anga. Mazoezi ya ndege ni sehemu muhimu ya maandalizi ya maonyesho ya ndege. Lengo la maonyesho hayo ni kuonyesha uwezo wa mbinu za kisasa za uendeshaji wa ndege za kivita. Hali hii wafanya maafisa wa anga na wanajeshi kuonyesha umahiri wao mbele ya umma pamoja na washirika wa kijeshi. Hata hivyo, ajali hii imeonyesha hatari zinazoweza kutokea hata wakati wa maandalizi ya maonyesho hayo. Msemaji wa serikali amesema kuwa rubani alikuwa na uzoefu wa kutosha na alikuwa akifuatilia taratibu zote za usalama kabla ya tukio hilo. Hata hivyo, kwa sababu ambazo bado hazijathibitishwa, ndege hiyo ilianguka ghafla wakati wa mazoezi. Maafisa wa uchunguzi wa ajali wametuma timu maalum kuchunguza chanzo cha ajali hii ili kuepuka kurudiwa kwa tukio kama hili katika siku za usoni. Watu waliokuwepo katika eneo la maonyesho waliripoti kusikia mlio mkali wa ndege ikiporomoka na kuanguka kwa kasi isiyotarajiwa. Huduma za dharura ziliwasili mara moja na kuanza zoezi la uokoaji, lakini kwa bahati mbaya rubani hakuwa na matumaini ya kuokolewa. Familia ya marehemu imeombwa na serikali kupewa msaada wa kisaikolojia pamoja na heshima za kitaifa. Maonyesho ya ndege mjini Radom yanajulikana kama moja ya matukio makubwa zaidi ya anga barani Ulaya na hufanyika kila mwaka kuonyesha maendeleo ya teknolojia ya anga na uwezo wa kijeshi wa nchi mbalimbali. Tukio hili limeibua mijadala juu ya usalama wa mazoezi ya ndege wakati wa maonyesho na vionjo vya usalama vinatarajiwa kuimarishwa zaidi ili kuhakikisha usalama wa waendesha ndege kwa umma. Kwa sasa uchunguzi unaendelea kwa kina, huku serikali ikiendelea kutoa taarifa kwa umma mara kwa mara. Jamii ya anga na watu wa Poland kwa ujumla wanahuzunika kifo cha rubani ambaye aliweka maisha yake hatarini kwa ajili ya kazi na taifa.